Akizindua huduma hiyo katika jengo jipya la Zura Maisara mjini Unguja, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Abu Twalib amesema hatua hiyo itaongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato kwa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA na kwa kuwapunguzia wateja usumbufu wa ulipaji huduma hiyo muhimu.
Mfumo huu utawasaidia sana ZAWA pia katika ukusanyaji wa mapato, lakini kuratibu pia huduma zao, kwa sababu raha ya hivi vitu, mtu anapopata huduma haoni tabu kulipa, si ndio eh? Kwa hiyo pia hii itawasaidia sana, itawasaidia katika mambo matatu makubwa. Moja, ukusanyaji wa mapato, lakini la pili, kuweza hata kuweka kiutafiti kidogo cha kuona kwamba sasa hivi tumeweza kufikia asilimia ngapi katika uboreshaji wa huduma za maji katika maeneo yale yaliokuwa maeneo sugu. Kwa sababu mtu anapolipa, ukimwona analipa, manake huduma yake iko vizuri. Lakini pamoja na kwamba wana system ya kucount yale maji yanayotoka kwenye kisima, yanayoingia kwenye matangi na yanayosambazwa, lakini mfumo huu pia utarahisisha hata wale wateja ambao hawalipi, maana unaweza kuwatambua haraka sana, kwa sababu it is a system ambayo hawa wanalipa, lakini huku unakuwa regulated ndani ya kompyuta na vitu vingine. Kwa hiyo haya yote yataweza kusaidia.
Akitoa taarifa fupi, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Musa Ramadhan Haji amesema hatua hiyo itasaidia kuboresha utoaji wa huduma za uhakika kwa wateja.
Huu maisha mapya ya teknolojia na sisi tuende nayo ili kuweza kuimprove ile revenue collection ya ZAWA ambayo itatumika kuhakikisha kwamba zile huduma zetu za ZAWA zinakuwa endelevu, inapotokea tatizo na sisi tuweze kulitatua kwa haraka. Kwa hiyo hii ni hatua moja kubwa ya kufanya huduma tuweze kuimarisha vizuri. Unaimarisha mapato, tuweze kuimarisha huduma yetu vyema. Tumekubaliana na Zantel watatuhudumia kwa kuhakikisha kwamba wanarahisisha wateja wetu kuweza kulipia ankara zao za maji kwa kutumia simu ya kiganjani. Kwa lugha ya sasa hivi ya Kiswahili tunaita simu janja au smartphone. Kwa nadhani wote na wale ambao pia hawana smartphone na imani pia kwenye application hii inaweza ikafanya kazi pia.
Naye mkuu wa Zantel Zanzibar Hamis Musa Baucha amesema hatua hiyo ni muhimu na ni moja ya mikakati ya Zantel katika kuboresha maisha ya watu kupitia huduma ya Ezy Pesa ili kuwapatia wateja uhuru na urahisi wa kupata huduma mbalimbali za kijamii.
Zantel tunahakikisha kuwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kuhakikisha kuwa kila mtu angalau sasa anaweza kupata na kutoa huduma kwa kutumia mfumo huu wa Ezy Pesa. Haya yote ni mikakati ambayo tumejipangia Zantel. Kwa hivyo kila linalokuja halijaja kwa ghafla tu, lakini limekuja katika mambo mawili: kuwa karibu na wateja wetu, kuwasikiliza matatizo yao, nini wanakitaka, alafu sisi tukarudi juu ya meza na tukaweza kulirekebisha liwe kidijitali.
Aidha amesema maji ni rasilimali muhimu, hivyo Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA inafanya jitihada kubwa ya kusimamia huduma hiyo ili kuwafikia wananchi wote wa Zanzibar. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rauzat Hassan kutoka Zanzinews.com.